Halo. Niambie mpenzi wangu. Uko wapi? Ah, mpenzi wangu nimekumisi sana. Ah. Na siku ya leo nataka nikufanyie surprise. Kweli nina surprise yako mpenzi wangu, lakini usichelewe. Njoo nyumbani. Ah, okay. Ah, sawa. Sasa huyu unajua sasa hivi atakuja. Hii nikiweka mfukoni. Ngoja. Akija namwambia anywe kidogo. Alafu ndo namtolea sasa. Mwisho wa siku akikutana nawe mwishoni ataona kuna pete. He?
Mambo mpenzi wangu. Yaani nimetoka mkuku mkuku mambo yako huku. Nikasema hapana, mpenzi wangu mtoto akishua leo ameweza kumfanyia surprise. Nimekuja mfanyie surprise. Kweli baby.
Nimekufanya surprise lakini mpenzi wangu ndo umekuja peku peku.
Yaani mimi toka ujauzito wangu mpenzi wangu sijisikii kuvaa laba, sijisikii kuvaa ndula wala kuvaa skokonko. Tena nataka niwaambie majirani unanifanya surprise. Jamani majirani, leo nafanya surprise. Oh, mtoto akishua amekutia mimba hawezi kukujali, ananijali tena ananisamini. Mpenzi wangu leo unanifanya surprise.
Hey.
Naomba nikuchezee butterfly.
Butterfly tena? Ah, cheza.
Okay.
Basi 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 mpenzi wangu. Usije bwana ukafanya ukamtoa bure. Ah. Basi basi basi. Pole. Pole.
Uff. Na ile joto mpenzi wangu. Bonge la joto.
Umemaliza? Imepita?
Imepita.
Imepita.
Imepita na ile joto. Tena mkunywa soda kabaridi.
Ah. Humu kulikuwa kuna kitu. Yaani umekunywa?
Kuna kitu gani zaidi ya soda hiyo unakunywa kitu gani?
Oh. Imepita?
Imepita au ni kile kibarafu nilichokunywa maana soda.
Hey, kibarafu. Humu kulikuwa na pete ambayo nilikuwa nataka nikufanyie surprise. Sasa wewe umekuja umekunywa. Hapo wewe mwanamke utakuja kufa.
Jamani D.
Ah.
D jamani umeniua D.
Ah.
D umeniua D, nimekunywa pete.
Haya nenda kazae sasa, utazaa mtoto na pete yake. Haya sasa. Wewe usinitapikie, usinitapikie.
Nitakutapikia?
Nitapikia nani? Nitakutia mbao. Haya kazae na pete wako. Atatoka mtoto na pete, sijui atavalia wapi. Nitapikia nitakupa mbao.